Blaza kaka wa kuitwa Fortuna Bello, mwanamuziki huyu wa Bongo Flava, anazidi kuchanganywa na penzi la mtoto mzuri Paula. Kitu ambacho kinawachanganya raia wengi ni kwamba huyu jamaa hizi vibe kazitolea wapi, na ni mtu ambaye pia amepelekea kati ya Paula na Rayvany kuachana. Majibu yako hapa Gossip Unlock. Kuna maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya huyu mshikaji, yanatakiwa uwe na roho ngumu kidogo. Sisi hatujaona chochote ambacho anakifanya Paula kwa upande wake mpaka sasa hivi, labda tuseme na yeye analipa fadhila, lakini brother yeye amekuwa akijitolea mara kadhaa kufanya kile ambacho anaamini kwenye moyo wake kinamtuma afanye. Haya ndio yale mapenzi ambayo tunaambiwa yanalani dunia, na hivi ndivyo ambavyo yanamkimbiza brother wa kuitwa Fortuna Bello. Mimi nimezungumza pia mara kadhaa kwamba nguvu ya mapenzi ndio ile ambayo inaweza kuhamisha pia mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sijui kama utakuwa unanielewa kwenye hili. Wale ndugu zangu ambao mmeipenda na mnapenda mpaka sasa hivi mtakuwa mnanielewa, lakini wale ambao mmekubali kama kumpenda mama inatosha, sawa, pia mimi nakubali kile ambacho nyie mnakiaminia, au vipi vipi? Niambie pia unaitizamia kutokea mitaa gani Gossip Unlock sasa hivi. Dropisha hapo down maoni yako tuweze kwenda sawa. Nyumbani kwetu TZA wanaita GOSSIP Gossip Unlock. Nitaenjoy sana nikiona kile ambacho umeamua kuniandikia sasa hivi kupitia chama la wana Tinga nambari 1 sasa hivi kwa vijana ambapo wanaenjoy nalo sehemu yoyote Tanzania na nje pia ya TZA Tanzania. Kutokea kwa Mama Samia, mimi wananiita Samba. Moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha ni maamuzi ya Braza Fortuna Bello ambaye sasa hivi ye kila siku anajilipua tu. Braza ambaye tuliona juzi kati alijichora tattoo ya Paula kwenye mkono wake hapa, chola moja kati ya jina la kwenda kabisa, hataki kuficha yeye. Familia yake inazungumza nini kutokana na kitu ambacho anakifanya Fortuna? Sawa, stay tuned, inaitwa Gossip Unlock. Braza Fortuna Bello sasa hivi amefunguka kwamba hilo lisiwaumize sana eti yeye kumchora Paula kwenye mkono wake. Ameomba pia mumchagulie picha kali ya Paula aweze kumchora mwilini mwake, yani sura ile ya Paula aichore mwilini mwake. Wananzengo wanasema hivi hivi, Kajala na mwanae wanawapa nini watoto wa watu mpaka wanachanganyikiwa kiasi hiki? Cause Konde Boy tumeona anachokifanya ni kubadilika mabango kwenye barabara humo, lakini pia tattoo daily yeye anahangaika na Kajala tu, na Kajala ndo mama yake na Paula, afu Paula ndo huyu anamchanganya mchizi anaitwa Fortuna Bello. Huyu Fortuna hatuna taarifa kamili za yeye kudeti na Paula, maybe kwamba brother alionja hata sukari inamchanganya, though ameona akomae kupata penzi tena, lakini hivyo ilivyo yeye ameamua tu kuzama. Yani mimi sina zama tu, kwani shingapi Ivani. Sasa maoni ya mengi, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na brother wa kuitwa Fortuna. Inawezekana pia kitu kingine ambacho tusikijue, cause Bongo pia iko na mambo mengi, kiki zimekuwa nyingi bwana. Sasa isije kuwa brother Fortuna bwana, wewe unataka kiki tu kupitia mtoto wa watu afu tattoo mingi, cause brother pia anaimba Bongo Flava. Sasa siku hizi unakuta mziki hauendi bila kutekenya tekenya vitu fulani kidogo. Lazima mama awepo pembeni na nini. That's why pia juzi kati nani Mwijaku alisema wasanii wa Bongo Movie wamehusika sana kuwapushi wasanii wa Bongo Flava, cause kama sio kusupport ngoma basi labda hata kwenye mahusiano, japokuwa Paula ustaa yeye kaukuta tu kwa mama yake huko, kwa sababu babake pia ni star Majani since day one huko, lakini angeishi na Majani na brother kaka P-Funk, sidhani kama mpaka leo eti angekuwa star kiasi hiki, cause Majani anaga hizo mambo brother, yani P-Funk anaga kabisa swag ambazo anazifagilia mama yake zile batabata na vitu vingine kama hizo hapo. Though mimi naona hazina madhara kwa sababu zinapelekea mwanao anakuwa famous, akiwa famous anapata maubalozi bwana. Tuliona Paula amekula madili fulani hapa, mtonyo anaingia. Cha msingi ni kusimamia maadili tu, au vipi vipi? Haya ya kwangu. Fortuna Bello ndo huyu ambaye anasubiri kuchora sura ya Paula kwenye mwili wake. Sijui ni kitu gani ambacho ulikifanya kikubwa kwa mpenzi wako ukiachana na kumchora chora tattoo, japo tattoo zenyewe zimekuwa za shida sasa hivi, washikaji kuchora wanaogopa sana. Washikaji unachora wiki moja tu bebe na kutoroka, so inakuwa so mchongo kabisa. Niambie ni kitu gani unaweza kukifanya kwenye mwili wako, na kama ni tattoo unaweza kuchora ya nani ukiachana na bebi wako? Maana siku hizi kila mtu anamchora bebi tu. Kina mama vipi huko nyumbani? Evani, endelea kuitizama GOSSIP Gossip Unlocked as I told you before. Kwa vile ambavyo wanaaminia, si tuko hapa kukufahamisha mengi tu ambayo yanajiri. And after a few minutes I will be back here pia kukufahamisha mengine kibao kutokea hapa mjengoni. Inaitwa WSIP, mimi naitwa Samba. See you next time.